Uko poa?
Uko poa, niambie.
Bwana, tuzungumzie mchezo wenu ambapo mnakwenda kukutana na RS Berkane hapa New Amani Complex Zanzibar. Mimi nilikuwa nahitaji kufahamu tathmini yako kwa ufupi kuelekea mchezo husika na namna ambavyo mtakwenda kumkabili huyu RS Berkane.
Ni mchezo mgumu of course, ukiangalia ni mchezo ambao una tension of course, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo walicheza first leg pale mjini Berkane Morocco, unaona hawa jamani hatari, wako serious eh? Kwa sababu dakika zote 90 unaona wanashambulia lango, na kwenye first half ya kule Berkane uliona miguso ambayo tunasema zile touching balls kwenye eneo la one third ya uwanja kwenye eneo la klabu ya Simba la lango waligusa mara 98, maana yake ni mara nyingi zaidi ya mara tatu ya Simba waliogusa kwenye hilo eneo. Chance creation walitengeneza chance sita ambazo chance moja chance mbili waliweza kutumia goli ambayo yalifungwa na Mamadou Lamine Kamara, lakini pia likafungwa na Osama Lamlioui goli la pili. Maana yake ni watu ambao ni very dangerous kwenye eneo lako, hasa unapokuwa kwenye eneo la boxi. Sio watu wa kuwachekea hata kidogo. Ukiwachekea tu wanakulaza na viatu. Hao ni RS Berkane, wana safu bora sana ya ushambuliaji, wana safu hatari sana ya ushambuliaji. Kwa RS Berkane kwa namna ambavyo wanacheza ni timu ambayo kwanza unatakiwa uingie bila pressure.
Relax.
Urelax kabisa, urelax kabisa. Kichwani kwako kwanza uingie kwamba kwanza nizuie lango langu, kwa sababu muda wote wanalikaribia lango lao kirahisi, kwa sababu wana watu wa aina hiyo, wakina Mustafa, Yasin Mustafa, winga ya kulia ile mwenye mandevu kama yangu, lakini pia ukiangalia winga ya kushoto wanaweza kutumia maeneo ya flanks kwa sababu wana watu wa kukimbia na mipira, lakini pia na watu wa kupiga cross nzuri, ina kila pass zikajaa kwenye box na washambuliaji hao wataalam ambao wanaongoza magoli. Kwa mfano Osama Lamlioui ana magoli 6 sasa, anaweza kascore muda wote kwa sababu ni mtu ambaye anakaa kwenye njia, good position kwenye eneo sahihi na wakati sahihi. Kwa hiyo ni timu ambayo ukicheza nayo usio na haraka kwanza. Kwanza hakikisha ulinzi wako wa goli upo katika 100%, lakini then baada hapo kwenye eneo la kiungo ambalo anahudumu Kamara, kina Yusufu Dayo pale, namna gani ambavyo unaweza ukafanyia distraction ili liwe weak na wewe uweze kufanya zile transition ambazo ni nzuri, sasa kupa wewe good link up ya nyuma na ya mbele, na hatimaye kutengeneza space kwenye eneo la juu uweze kupata walau goli moja, mbili mpaka tatu.
Hapo ndo kwenye shughuli.
Hicho ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu wao pamoja na kwamba wana winga nzuri ambazo wanazitegemea ya kulia na ya kushoto, lakini pia wana kiungo kizuri sana ambako wao ndio muhimili wao au utoa mgongo mkubwa wanaotegemea. Hao ni RS Berkane, lakini pia wana ulinzi mzuri sana. Ukiangalia first leg tumecheza with no shot on target. Why? Kwa sababu walikuwa wazuri kwenye kufanya transition to defensive, namna bora ya kuunda shape nzuri ya uzuiaji wakati timu yao ikiwa haina mpira. Hawakuruhusu wasogelee kwenye lango lao kwa sababu wanajua ukisogelea kwenye lango lao watapata hatari zaidi. Kwa wao wana protect goalkeeper wao na ulinzi wao mandi unaanzia kwenye eneo la defensive midfielder ambako anahudumu Kamara. Anakuja paka chini kwenye center back wale wawili, alafu anakuja full back namba 2 na namba 3. Kwa hiyo ni timu bora, ni huwezi kuiondoa kwenye miongoni mwa timu bora, na ndio maana wako finali. Kwa hiyo ni timu ambayo klabu ya Simba inatakiwa ingie kwa umakini wa hali ya juu sana, huku ikiwa tahadhari ya kuzuia lango na wakati huo inatafuta magoli. Lakini ukiwa na ndani ya kikosi na mtu kama Joshua Mutale kwa mfano, Jean Charles Ahoua, Lionel Elie Mpanzu Kibisawala, watu hao wakianza
Na unashauri Budo aanze, Budo Mutale.
kabisa. Ukiangalia muda mfupi ambao amecheza Joshua Budo Mutale kule kwenye first leg Berkane, kuna uhai fulani ulipatikana kama dakika 9 fulani hivi, eneo la mbele likawa inapata shida kila wakati kufikiwa kirahisi na wachezaji wa klabu ya Simba, hasa kwenye idara ya ushambuliaji, kwa sababu wanaye mtu wa design hiyo ambaye ana uwezo wa kutimiza majukumu ya namba 10 kufanya mpira kuwa mwepesi kwenye eneo la mbele. Joshua Budo Mutale, ile 1 against 1, 2 against 1, anaweza kupenetrate kirahisi kwenye eneo la ulinzi, akatengeneza nafasi na akaweza kuscore. Uliona ndio kukawa kuna zile chance kama mbili au tatu au hatari mbili au tatu zilizopatikana baada ya kuingia Joshua Budo Mutale. Kwa hiyo mimi namshauri kocha Fadlu Davids, kwanza golini akae Musa Pimpin Kamara, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Zimbwe Junior, center back Shemaloni Fondo akipea na Chamou Karaboue. Kwa hiyo kiungo acheze Yusuf Kagoma kama typical defensive midfielder, lakini akipea na Fabrice Ngoma master pass, kwa sababu ya experience na uzoefu wa kombe hii tayari yeye alishachukua akiwa na Raja Casablanca, unanielewa? Lakini kuna eneo la pesa kushoto acheze na Elie Mpanzu Kibisawala. Eneo la pesi ya kulia kama winga namba 7 Acheze na Joshua Budo Mutale akiwa kama ni force winger, ni winga muongo ambaye anakuwa anafanya mikimbio kuingia ndani kuja kutengeneza kwenye eneo la namba 10, kuwa na namba 10 hawa. Klabu ya Simba itacheza na side 10 wawili, maana Jean Charles Ahoua pamoja na Joshua Budo Mutale ambao wataisaidia klabu ya Simba kwenye safu ya ushambuliaji kurahisisha mashambulizi kuwa mepesi kwenye eneo la mbele, na hatimaye the central striker finisher Steven Desse Mukwala ataitoa mipira mingi kwenye eneo lake ambapo atakuwa amesimama na kuweza kupata space na kuscore. Hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kusaidia klabu ya Simba kupata matokeo kirahisi kwenye mechi ya Jumapili.
Kwenye defense yenu tumeona pia kwenye swala la Musa, I mean Abdulrazak Hamza alikuwa na wakati mbovu kule Morocco, na taarifa zikaja kwa msemaji alisema kama alikuwa na maradhi, alikuwa anaumwa kwenye swala la malaria. Unashauri mwalimu asianze naye moja kwa moja, aanze na Chifondo Malone pamoja na Chamou Karaboue?
Ni kweli Abdulrazak Hamza alikuwa na malaria siku mbili au siku tatu kabla ya mchezo, na hata training session ya mwisho hakuweza kuhudhuria. Alishindwa kwa muda wote amekaa kwenye bench na mwalimu alimlazimisha tu kumchezesha. Mwisho wa siku naona kumaliza game akaingia Che Malone. Lakini kwa kile ambacho alikionyesha Che Malone siku ile kwenye mchezo wa kwanza, ni wakati sahihi sasa wa kuanza naye. Che Malone tayari amesha gain momentum. Baada ya kutoka majeraha alipata match experience za hapa na pale, match fitness, baadaye amerejea kwenye ule ubora ambao tunautaka. Che Malone ni mkongwe sana, ni mzoefu. Bila shaka eneo analocheza Hamza akicheza yeye siku ya Jumapili ataitendea haki. Che Malone aanze akipea na Chamou Karaboue. Lakini pia juu yake atakuwepo Yusuf Kagoma. Kiasili ni center back, lakini pia ni kiungo mkabaji. Kwa nadhani zile hatari zitakazokuwa zinataka kuzalishwa na timu pinzani hasa kwenye eneo la kiungo zitakuwa lazima na mkata umeme ambaye ni Yusuf Ali Kagoma.
Shukrani sana.
Kila la heri ndugu yangu.